Nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, ninamshukuru wa waziri pamoja na mwenyekiti wa kamati kwa kutuletea hotuba ambayo tunaijadili jioni hii ya leo, na nawapongeza kwa hotuba walizotoa. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, niwashukuru Watanzania wote waliotupa pole kutokana na msiba wa kaka yangu Dr. Masumbuko Lamwai ambaye tulifanya mazishi yake siku ya Ijumaa. Kipekee nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wewe Mheshimiwa Spika, mawaziri, wabunge wenzangu, majaji pamoja na mahakimu, mawakili pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambacho Dr. Lamwai alikuwa mwanasheria, kwa kutupigia simu na kutupa pole. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo, leo tuko hapa, huko mtaani kuna maneno maneno hivi kwamba kuna baadhi yetu tumeondolewa kwenye chama na wengine kujieleza. Sasa vyombo vya habari vimeniuliza sana, sitaki kuongelea jambo hili, lakini kila nikitafakari ninakumbuka mkutano wa katiba, hasara kubwa tuliyopata kwenye katiba pendekezo. Mheshimiwa Spika, utakumbuka kulikuwa na pendekezo la tume huru ya uchaguzi na kulikuwa pia na pendekezo la muda maalum wa wabunge. Sasa hivi kuna kilio cha katiba mpya. Sasa kila nikiona haya yanayotokea hapa ya kukataa kataa mambo, nakumbuka tulivyokataa lile bunge la katiba na matokeo yake tukapata hasara hii kubwa ya tume huru ya uchaguzi. Kumbe sisi tunaohusika na jambo hilo pengine tungeulizwa, tungeweza kusaidia ili tusiingie kwenye hasara kubwa zaidi. Kwa hiyo hili nafikiri tutaliacha, nitaongea huko na waandishi wanaoniuliza, lakini nipo Mheshimiwa Spika na ninaendelea kuwahudumia watu wangu. Mheshimiwa Spika, nimezungumza sana katika bunge hili kuhusu zao la kahawa, na bahati nzuri sana Mheshimiwa Waziri, kule kwake Mbozi kahawa inalimwa. Mheshimiwa Spika, ninaendelea kuiomba serikali na kuikumbusha wakulima wa kahawa wanatumia gharama kubwa sana katika kupata kilo ya kahawa, lakini mauzo ya kahawa yako chini sana, jambo ambalo linawafanya wakulima kukata tamaa, na matokeo yake kama kule kwetu Rombo wanabadilisha lile zao na ndizi ambazo hazina faida yoyote kubwa kwao. Ni kwa sababu wanapata fedha za mara moja, basi wanakuwa na hamu ya kuendelea kulima zao la ndizi. Lakini ukweli tunaiomba serikali iangalie namna ya kupunguza gharama za uzalishaji kwenye zao la kahawa na vile vile kusimamia soko ili wakulima waweze kupata kipato cha kutosha. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo ningependa kuzungumza ni zao lililowekwa kwenye upande wa matunda, parachichi. Mheshimiwa Spika, zao la parachichi limekuwa na mwamko na msukumo mkubwa sana, lakini soko lake pia nalo lina mashaka. Kule kwetu Rombo, wenzetu kutoka Kenya wanakuja kununua maparachichi, wanayasafirisha katika soko la dunia. Katika hili ninakumbusha Mheshimiwa Rais alipokuja kwenye Mei Mosi pale Moshi, aliongea na wadau na wakamuomba ile half mile kule Rombo itolewe kwa wananchi ili waweze kulima parachichi. Naomba sana kama wizara italichukua hilo ili iweze kujadiliana na Wizara ya Mali Asili, eneo lile liweze kutolewa kwa wananchi kwa ajili ya kulima zao la parachichi ambalo kule linastawi vizuri sana, na kulitafutia soko ili wananchi waweze kupata kipato cha kutosha na serikali iweze kupata mapato kutokana na zao hili. La mwisho, Mheshimiwa Spika, ambalo ningependa kulizungumza jioni ya leo ni kuhusu kilimo cha umwagiliaji. Mheshimiwa Spika, mwaka huu mvua zimenyesha nyingi sana na mito ya misimu mingi sana katika wilaya ya Rombo, kwa mfano Mto Marwe, Mto Ungwasi na mingine imejaa maji na maji yote yanakimbilia Kenya. Nakumbuka nilishawahi kutoa pendekezo hapa kwamba makorongo ya mito hii ambayo ni ya msimu yangeweza yakatengenezwa yakapatikana mabwawa, alafu baadaye tukaweza kutumia maji yale kwa ajili ya kilimo hata na mifugo.
Kwa sababu yale maji yanapotea tu, na sio Rombo peke yake, Mheshimiwa Spika, hata hapa kwako Kongo, hapa Kibaigwa hapa maji mengi yanatoka Kiteto, sana sana yanaharibu tu barabara pale na mazao ya wakulima. Lakini ungefanyika utafiti wa kuweza kujenga mabwawa makubwa, na Sierra Leone waliweza. Sasa hivi kuna man-made lakes kubwa sana ambazo zinatokana na maji haya ya mvua. Nchi hii tungeweza tukapata sosi kubwa sana ya maji kwa ajili ya umwagiliaji, kwa ajili ya mifugo yetu na kadhalika. Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kukushukuru, asante sana kwa kunipa nafasi hii. Ninafikiri haya yanatosha, na bado ninazidi kuunga mkono misimamo ambayo inachukuliwa ili wabunge tuweze kufanya kazi, kwa sababu katika utaratibu wa mabunge yote duniani walio wachache wanasikilizwa, walio wengi wanaamua. Haiwezekani hata siku moja walio wachache kila mara wakafikiria kwamba hoja zao zitapita. Sijui ni bunge gani katika dunia hii. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri ni wakati mwafaka sisi tulio wachache tulete hoja zetu, tuzijenge kwa nguvu zetu zote, tuzifanyie utafiti kwa nguvu zetu zote, ziingie katika mfumo ili tuweze kuwaambia Watanzania kwamba ile ni kazi yetu, badala ya kukaa pembeni. Maana kwa mfano kama hiyo hoja ya kilimo, tuna hasara kubwa kwa sababu hakuna mawazo mbadala, hakuna maoni. Lakini maoni yapo, tena inawezekana ni mazuri sana, lakini kwa sababu nafikiri za kisiasa au kwa sababu za kibinafsi tunajikuta hatuna maoni hayo, lakini tuna fikra ya political mileage. Hii ni hasara kwa bunge na hii ni hasara kwa taifa. Mheshimiwa Spika, asante sana na kushukuru kwa nafasi.
Shukuru sana Mheshimiwa Joseph Selasini kwa mchango wako, na kwa kweli sehemu ya tatizo letu mojawapo kubwa ni hilo, wachache wanataka kuamua, wengi wao wanasikiliza. Demokrasia namna hiyo haiko popote pale, wengi wataamua, ndio demokrasia.